Kaunti namba 25 kwake Boniface Barasa, ambapo anatuambia kwamba mashindano ya kimataifa ya Maralal International Camel Derby ambayo huandaliwa kila mwaka katika kaunti ya Samburu yamekuwa kigezo kikuu katika kueneza amani na uwiano miongoni mwa jamii za wafugaji katika sehemu hiyo.
Kila mwaka mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, huwa mwenyeji wa mashindano ya kimataifa ya ngamia maarufu Maralal International Camel Derby na kuwavutia watalii mbalimbali wakiwemo wa humu nchini na wale wa kigeni kushiriki mashindano hayo, na awamu ya 32 ikiratibiwa kuandaliwa mwishoni mwa mwezi huu. Waziri wa utalii nchini Rebecca Miano amesifia mashindano hayo kuzima uhasama baina ya jamii za wafugaji.
It is a forum that showcases our rich culture that blends well with sports. It is also a great platform to promote peace in the northern region, and we want to welcome you to participate in this thrilling event.
The purpose of this camel is not only to attract tourism to our country, Kenya, which forms a bigger tourism circuit for the Kenyan tourism, but also it is a peace initiative for all communities residing in northern Kenya.
Mashindano hayo yanapoendelea kuwa kipenzi cha wengi, mwaka huu yanalenga kuwavutia watalii 30,000 kutoka humu nchini na ughaibuni.
The Samburu Camel Derby has been one of those very popular sports and cultural events. In the past, we have attracted a very huge audience from several places, including Africa, Asia, Europe, and America. And this has been one of the favorites that the country has been able to arrange.
Kando na kueneza uwiano, pia imekuwa chambo cha kunogesha biashara, wafanyi biashara wakitumia jukwaa hilo kupata riziki.
The economic benefits are huge. They start from Nairobi or when people land at our airports. It affects the entire tourism of Kenya. If at the local level, the Samburu communities and local communities and the pastoral communities also get to benefit directly and indirectly from tourism activities out of the Camel Derby. We're expecting not less than 30,000 Kenyans to be in Maralal that day.
Tayari uga wa Yare mjini Maralal umeandaliwa kwa mashindano hayo ya kimataifa mwishoni mwa mwezi huu. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.
Nacho chama cha ODM kimekabidhi